Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, kumbe bwana Diamond Platnumz still ana mapenzi na Zari the Boss Lady kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na kufikiwa na taarifa hizi. Ni simple sana, basi subscribe na baada ya hapo utakuwa tayari umeshatengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Alafu nisikilize, uzuri wa online huhitaji kubeba TV na kusema kwamba utatembea nayo, ila unahitaji kuwa na smartphone yako ama laptop, alafu uwe na bando, then utakuwa na uwezo wa kustream live chochote kile ambacho kinaendelea kupitia mtandao wa YouTube. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point, Diamond Platnumz ambaye of course sasa hivi bado anazungumziwa licha ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu sana bila kuachia kazi yoyote mpya, lakini bado ameendelea kubaki kwenye masikio ya watu pamoja na mashabiki ambao pia wana kiu ya kuweza kusubiria kuona ni kazi gani ama ni ngoma gani ambayo ataitoa. Amekuwa akishirikishwa sana kwenye baadhi ya track ambazo zimetokea pale WCB, lakini mara ya mwisho alitoa album April mwaka jana 2018. Kwa hiyo kazi ambazo zinatoka sasa hivi ama zinaendelea kufanya vizuri kwenye sehemu mbalimbali ni kazi ambazo zinapatikana kwenye album ya A Boy from Tandale, lakini hajatoa kazi nyingine mpya kutokea kwenye album alivyo idrop April mwaka jana 2018. Lakini pia ukiachana na hivyo, Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana yuko busy sana na shows nyingi sana ambazo anazifanya sasa hivi ambavyo tunazungumza. Jamaa yuko Qatar kwa ajili ya Wasafi Festival, na ukipitia pitia kwenye peji zake za Instagram utakutana na posti nyingi sana ambazo anaposti kuhamasisha ama kuonyesha kwamba ana shows nje ya Bongo, na ni kama mwezi mzima sasa hivi jamaa yuko nje na anaendelea kufanya shows za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa na vitu kama hivyo. Sasa kwa kipindi kirefu sana hatujasikia issue ama hatujasikia chochote ambacho kinazungumzwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama wa watoto wake, namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ni mama aliyemzalia Diamond Platnumz watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Tiffah, ambao wanakaa Afrika ya Kusini, watoto pamoja na mama yao mzazi. Kwa kipindi chote hiki Diamond Platnumz alikuwa amecool na hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya yeye pamoja na Zari, lakini pia Zari ambaye aliposti kupitia kwenye peji zake za Instagram kuonyesha kwamba sasa hivi yuko penzini ama yuko kwenye penzi jipya, na akasema kwamba mpenzi ambaye anaye anamzidi kila kitu Diamond Platnumz. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Zari the Boss Lady kupitia kwenye social media ama kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Sasa kupitia kwenye page ya Instagram ya Zari the Boss Lady aliposti posti ambayo kwa mara ya kwanza alikuwa anapromote show ya Diamond Platnumz ama kumpromote Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho hajakifanya kwa muda mrefu sasa, na baada ya kuposti posti hiyo Diamond Platnumz alipitia pale na akakomenti akaandika hivi: nakupenda sana wewe mwanamke hadi naumwa, nakupenda sana wewe mwanamke hadi naumwa. Hiyo ilikuwa ni comment ya Diamond Platnumz baada ya posti ambayo Zari the Boss Lady aliiposti. Kwa hiyo kumbe inaonyesha kwamba bado kuna mapenzi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, though Diamond Platnumz pia siku za hivi karibuni aliwahi kusikika kupitia kwenye moja kati ya mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa na akasema kwamba kitu ambacho alikifanya ama kosa ambalo alilifanya basi ni kuzama ama kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady ambaye amemzidi umri. Kauli hiyo ya Diamond Platnumz ilifanya mashabiki walimshambulia sana na kumwambia kwamba wakati anazama alikuwa haoni ama ni kitu gani ambacho kilitokea. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments kutoka kwa mashabiki baada ya Diamond Platnumz kuwahi kutoa kauli ya aina hiyo. Lakini pia mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimcomment Diamond Platnumz na kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke ambaye alitakiwa kuwa na Diamond Platnumz till mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza, kwa sababu ni mwanamke ambaye anatajwa kwamba amechangia maendeleo kwa kiasi kikubwa sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu yuko busy na mpenzi wake Tanasha Donna ambaye ni mpenzi mpya, naweza kusema hivyo, though sasa kwa kipindi kirefu wamekuwa kwa pamoja, lakini drama za hapa na pale ambazo zimekuwa zikimkuta Diamond Platnumz ama skendo ambazo zimekuwa zikimkuta Diamond Platnumz maybe zinaweza zikapelekea ama zikasababisha mapenzi haya kuingia na mvurugano kwa wakati wote, kwa sababu Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu amekuwa ni mtu ambaye haishiwi na drama, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye haishiwi kufanya vitu. Amekuwa akifanya vitu vingi sana hata kama akiwa kwenye mahusiano, ila vitu vyake pia vimekuwa vikiendelea kama kawaida. Kwa hiyo yale mapicha picha ambayo yamekuwa yakimtokea huwa pengine sometimes yanasababisha mapenzi yake kuvunjika ama mapenzi yake kuto kuendelea. Ndicho ambacho kilitokea kwa Zari the Boss Lady baada ya Zari kudai kwamba Diamond Platnumz alimdisrespect baada ya kutoka nje na kwenda kutembea na mwanamke mwingine. Iko hivyo, ila hicho ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye social media kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Tumekutana nacho nikaona hilo faili pia nikuletee uweze kufahamu what's going on, what's trending kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wacha nikwambie, ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, ni rahisi sana, subscribe kupitia channel yetu, na baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop, basi una bando, unakuwa na uwezo wa kustream live na kuweza kufahamu what's trending, what's going on kupitia kwenye social media. Uzuri wa online hubebi TV na wakasema kwamba utatembea nayo. Next time tarejea hapa na nitakuja kukujuza what's going on ili kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na wanaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. For now natia nukta. Basi ndio hivyo.